Hivyo hivyo simama. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako juu kabisa. Sasa mnyoosheni mikono. Sema Bwana Yesu. Iki njoo, yani njoo. Njoo. Naomba kanga, mwanamke mwingine alete kanga mara moja haraka kidogo. Tembea mama. Funga hiyo kanga. Mbona ukurudi tena uleta udongo? Haujauleta? Kwa nini? Na mbona nani mama yako mdogo amekwambia ulete? Umesahau tena? Sasa nyanyueni mikono juu, nyanyueni mikono juu. Tutaimba. Nyanyua tu mikono alafu angalia juu. Tunakuwa tunaimba alafu Mungu anaachia nguvu inaingia ndani yao. Kwa sababu kinachomsumbua huyu jini ambalo liko ndani yake huyu. Hili jini linakimbia linaenda huku. Sababu ya ukoo mmoja, hilo jini la ukoo mmoja. Kwa linahama linaenda, linahama linaenda. Kwa hiyo huyu yuko kwao kwingine kabisa na huyu yuko kwao kwingine kabisa, wala hawajuani. Kwa nini unamjua jini? Unamjua huyu? Si haumjui. Lakini huyu mtu ambaye anatumia hili jini ambalo alituma kwako ile siku tunakuombea, ndio liko kwa huyu pia. Ni kitu kama mtu na baba mdogo yani. Isikushangaze. Nyanyua mikono juu. Hiyo ni kazi ya kiroho. Mikono yenu iwe juu, ndio. Tuimbe haleluya. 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 Mwokozi. Rudia tena. Haleluya. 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 Mwokozi.
Sema tena haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Sema haleluya, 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 haleluya. Sema tena haleluya, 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 Mwokozi, Bwana, haleluya, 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 Mwokozi.
Baba, huyu mama amepita kwenye mateso kwa muda mrefu pamoja na huyu binti kwa ajili ya nguvu za giza ambazo zinaleta matatizo katika maisha yao. Navunja ukuta wa mapepo na ukuta wa majini na uganga uliokuwa ndani yake. Ninang'oa hiyo roho na kuihukumu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Angalia asivuruge. Kamata mkono. Wanaume mko wapi jamani? Unasemaje? Mshikilieni mahali pamoja, simamisha mwili. Unasemaje?
Nikienda nitaishi wapi? Nitakuwa mgeni popote, siendi.
Ngoja kwanza. Sikiliza, hapa sio baa. Ngoja kwanza, sikiliza. Sikiliza. Hapa sio baa. Sikiliza kwanza. Sikilize. Sikilize kwanza hapa mtendaji. Sikilize mtendaji wa kata ya Mispa.
Ndio nimewekwa hapa na mimi. Sikiliza mtendaji anasema nini. Angalia, naandika hukumu yako kuanzia sasa kwamba mapepo kwa idadi yenu mliokuwa ndani mtakufa, na huo uganga utakufa, na amuru ufe, na magonjwa yote yafe, na paradise yote ife. Niangalie mimi, niangalie, niangalie. Sasa usinipotezee muda, zamu yangu nikisema kimya na iwe hivyo. 1 2 3, kimya. Free. Laza kwa tumbo hapo, laza kwa tumbo. Sogea dada, njoo, njoo hapa, sogea. Ndio, nyosha mkono kwangu. Kile kitu kiko pale, hicho kitu kinatembea na wewe pia, ni sawa? Nyosheni binti yangu mkono, nyosha mkono kwangu. Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie tu, angalia tu. Ndio Mungu anaenda kukutoa mzigo mkubwa. Sawa. Siku ya Ijumaa kama saa 5 uje, nitakuwa na mafundisho na wewe. Bina, umeelewa? Mtoto mwambie hiyo siku ya Ijumaa saa ngapi? Mlete kwa mkono, maana anaweza akakuchenga. Nyosha mkono. Sema moto! Funga macho yako. Sema naamuru moto ndani ya Jeni. Hii roho ya Subiani ikapate kumwachia kuanzia sasa. Kila kitu alichowekewa, akanenewa maneno, akafungwa kushoto na kulia, tunavunja hayo makofuli, tunakata hiyo minyororo na hiyo kamba ya katani na hiyo kamba ya uzi kwa jina la Yesu. Sema tunaita nafsi yake, walioilalia, walioikamatia, walioishikilia, kwa jina la Yesu, nafsi njoo, pokea nafsi yako namna hii. Sema moto! Sema moto! Achia hiyo mikono yako. Sema moto! Kwa nini mnatesa maisha yake? Eh? Nauliza. Eh? Eti mbona kama ana roho ya uganga? Kuna mtu alikuwa mganga huko kwa mama yako? Kwa upande wa baba yako hujajua. Kwa nini kwetu ipo? Huko kwetu ipo. Roho ya simba, roho ya mpiga bao na kuunguza. Piga, achia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achilia moto. Zungukeni, zungukeni kama ukuta wa Yeriko. Zungukeni hivi. Yaani zungukeni, mzungukeni tu nyewe wenyewe, mzungukeni ili kitu kimtoke. Mzunguke tu. Zunguka tu. Zunguka tu. Huo ukuta unavunjika. Huo ukuta unavunjika. Ukuta upande wa baba yako unavunjika. Ukuta upande wa mama yako unavunjika. Kwa mama wadogo na wakubwa unavunjika huo ukuta. Sema uvunjike huo ukuta. Sema uvunjike huo ukuta. Sema huo ukuta uvunjike. Mzunguke, mzunguke tu. Kuna kitu kinaondoka. Twende. Twende tu. Twende, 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 twende. Tembeni haraka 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 na chenyewe kinaungua, kinaungua. Tembea haraka haraka hii. Haraka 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 haraka. Mbona mnaenda pole pole? Aya, mnyanyueni. Mshikeni wote, mshikeni tu kwa nguvu. Nyanyua. Nyanyua. Mapepo yana tabia ya kudeka. Kaa hapo katikati mama nani? Nyanyua kwa nguvu. Hivyo tu.
Mnatoka au hamtaki kutoka? Eh? Nauliza, mnatoka au hamtaki kutoka? Hmm? Piga chia kwa jina la Yesu. Haya, natuma moto kuanzia kwenye utosi, kwenye kifua, kwenye kiuno, kwenye miguu yake ni moto, mikono yake ni moto. Mwacheni mikono, mwacheni tu, mwacheni ili ajifungue wakati naachilia moto. Haya, moto uanze kwenye utosi. Navunja hii miguu, navunja hiyo nguvu, hizo nguvu zilizokuwa ndani, hizo nguvu. Shwari kufunguka, huru, free. Ijumaa saa ngapi?